الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo siku ya Jumatano tukiwa kwenye majlisi ya tano katika majalisi za kubainisha kwamba sisi asalafi na msikiti huu hatuko sambamba, hatuko pamoja na Ansar Sunna, nikimaanisha kwamba msikiti au waumini na matawi yao, msikiti wa Mabanzini, lakini pia msikiti wa Taqwa. Wao wanadai kwamba sisi ni kitu kimoja na kilichofanya tujitenge ni maslahi binafsi. Nasema si kweli, sisi na nyinyi si kitu kimoja, bali sisi na nyinyi tunatofautiana kwenye mambo ya msingi makubwa ya kiitikadi, katika misingi ya manhaj na da'wa ambayo ajma alayhi salafuna salih, misingi ambayo wamekubaliana salaf ya kwamba mwenye kukhalifu misingi hiyo kana ala ghairi sabili, atakuwa nje ya njia ya sawa na atanyofolewa jina la kuitwa yeye katika ahli sunna wal jamaa. Miongoni mwa hayo mambo tunaotofautiana sisi na nyinyi au na Ansar Sunna, walauhum li ahli al-batil waz-zayghi wa musharakatuhum fi ad-da'wa ma'a ilmihim bi anna lahum abatil wal-bid'a wal-khurafat wad-dalalat, ni kuwapenda kwao kwa watu wa batil waliopotea, watu wa bid'a, pamoja na kuwa wanafahamu kwamba wao wana batil na bid'a nyingi, bali wanashirikiana nao katika dawa na wakiwanusuru pamoja na zile batili zao na bid'a zao. Kwa hiyo miongoni mwa nukta za msingi ambazo sisi tunatofautiana na Ansar Sunna ni wao kuwapenda watu wa batil, watu wa bid'a, maadui wa sunna na maulama wa ahli sunna, na kushirikiana nao katika harakati za dawa, bali kuwafanya ndio umda, hasa hasa ruus katika wao, kuwafanya wale viongozi katika wao ndio wasemaji wa dawa, ndio walimu wao, marejeo yao. Hili ni tatizo, hili ni tatizo. Jana nilishikilia kitabu hapa kinaitwa Aqidatu Salaf Ashab al-Hadith cha al-Imam Abi Uthman Abdurrahman bin Sa'id Ismail As-Sabuni, alifariki mwaka 449. Ni miongoni mwa vitabu ambavyo vinataja ijmaati za salaf, makubaliano ya salaf katika mambo ya msingi ambayo mtu akiyakhalifu au mojawapo hatakuwa katika ahli sunna wal jamaa. Na nikanukuu baadhi ya mambo, lakini Miongoni mwa mambo ambayo ameyataja rahimahullahu taala, na ni wanachuoni wa zamani katika maulama wa Kishafi, ametaja masuala ya kwamba sisi tuko mbali na watu wa bid'a waliojulikana wanafanya bid'a. Kwenye ukurasa wa 91 akasema wayubghidhun ay ahli sunnati wal jamaa, mwenendo wa ahli sunna wao huwachukia ahli albid'i alladhina ahdathu fi ad-dini ma laysa minhu, ambao wamezua kwenye dini mambo ambayo hayapo, wala yuhibbunahum, na wao hawawapendi, wala yashabunahum, wala hawasuhubiani nao, wala yasmauna kalamahum, wala hawasikii maneno yao, wala yujalisunahum, wala hawakai nao, wala yujadilunahum fi ddin, wala yunadhirunahum, wayarawna sawna adhanahum au yarawna sawna adhanihim an samai abatilihim, na wanaona kuyahifadhi masikio yao kutokana na kusikia batili zao, allati idha marrat bil adhani waqarat fil qulub dharrat wajarrat ilayha alwasawis wal khatarat alfasida ma jarrat. Wa fihi anzala Allahu azza wa jalla qawluhu wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghayrihi. Kwa hiyo ukiona hapa anasema ikishathibiti kwamba hawa ni watu wa bid'a, Ahlus Sunnah wal Jamaa katika makubaliano yalikuwepo tangu wakati wa salaf, wao wanaochukia watu wa bid'a, watu wa batil waliozua kwenye dini, wala yuhibbunahum wala yashabunahum wala yasmauna kalamahum, hawawapendi, hawasubiani nao, hawasikii maneno yao, hawakai nao, wala yujadilunahum fi din, hawajadiliani nao kwenye dini, hawawatetei wao. Kadhalika al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi katika Lum'at al-I'tiqad ametaja msingi huu na kanuni hii, bali Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja hilo katika fatawa yake, mwenendo wa salaf katika hili. Na hili halihitaji maelezo mengi kwa sababu akwali ziko nyingi sana. Tena kufanyia kazi kwa salaf kwa msingi huu maneno yako mengi sana, lakini sisi nataka kusema tu kwamba tumefahamu huko nyuma baadhi katika makosa ya Jamaatul Ikhwan, jamaa ya Ikhwan iliyoasisiwa na Sayyid Hassan al-Banna, na akaja Sayyid Qutb aliyesheheni dhalalat na bid'a, aliyesheheni dhalalat na bid'a. Nikanukuu pia kauli miongoni mwa kauli za Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, nikasema kwamba Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala aliwahi kumzungumza Sayyid Qutb kama mara mbili. Mara ya kwanza alimtaja katika kitabu cha Tuhfat al-Ikhwan cha tarajim za baadhi al-ayan. Alipomtaja Sayyid Qutb akasema rahimahullah ta'ala, akamtakia rahma, lakini hakuashiria kwamba ana shida, bali akasema vitabu vyake vina faida, na mashuhuri zaidi kitabu cha tafsiri yake ambacho kina bidaa nyingi na dhalalat, takfir na hulul. Lakini baadaye Sheikh bin Baz akasomewa milahadha, makosa yaliyopo kwa Sayyid Qutb ndani ya tafsiri yake katika darsa ya sharh ya Riyadh as-Salihin iliyofanyika baada ya asri mwezi wa Rajab tarehe 18 mwaka 1416, aliposomewa maneno ya Sayyid Qutb dhidi ya masahaba, hasa hasa Muawiya na Amr bin As, kama hawa walikuwa ni waongo. Akasomewa maneno ya kukanusha istiwa'u ar-Rahmani 'ala al-'arsh, kustawi kwa ar-Rahmani juu ya arsh. Haya yanapatikana katika tafsiri yake Adh-Dhilal. Akasema Sheikh bin Baz, kalamun qabih, hadha sabbun li Muawiya Wa sabbu liamri wa huwa kalamun munkar. Bali akasema kuhusiana na vitabu vyake si vizuri vyenye faida tena, akasema yambaghi an tumazzaqa, vinapaswa vitabu vyake vichaniliwe mbali. Kwa hiyo vinapaswa vitabu vichaniliwe mbali. Lakini pia alipotajiwa masala ya istiwai na kauli ya Sayyid Qutb anavyosema, akasema kalamuhu fil istiwai yadullu ala annahu miskinun dha'i'un. Maneno ya Sayyid Qutb kunako istiwa'u Rahman al-arshi ni maneno yanaashiria kwamba yeye ni mtu maskini dha'i. Fi tafsir, amepotea katika tafsiri. Kalamuhu fi sahaba khabith, maneno yake dhidi ya masahaba machafu. Yajibu an tumazzaqa kutubuhu. Kisha akataja masala ya istizai na manabii, kuwafanyia kuwachezea shere manabii, akasema haya maneno ni riddatun mustaqillatun, yanaweza kuwa ni ridda haya maneno. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala naye pia katika sharit kaseti ya Silsilatul Huda wan Nur 785 kwenye dakika ya 11 anasema lam yakun Sayyid Qutb ala ma'rifatin bil Islam wala bi usulihi. Sayyid Qutb hakuwa ni mjuzi wa misingi ya Kiislamu, Uislamu na misingi yake, wala katika furuu zake. Wa huwa munharifun ala al-Islam, yeye amepondoka katika Uislamu sahihi. Na Sheikh Al-Fawzani na maneno yake pia anazungumza Sayyid Qutb kwamba Sayyid Qutb hakuwa katika njia ya sawa, bali Sheikh Rabi naqasha Sayyid Qutb munaqasha qayyima, amemnakishi Sayyid Qutb munaqasha mzuri na akataja dhalalati zake na bidaa zake. Maa dhalika utawaona Ansar Sunna yudafi'una anhu ashadda mudafa'a, utawaona wanamdifai na kumhami Sayyid Qutb ambaye anawakufurisha Waislamu katika dhilali al-Qur'an, ambaye ana hulul na ittihad, anaona Allah yuko kila mahala, itikadi na khalifa aqida ahli sunna wal jamaa, ambaye anawatukana masahaba, asema masahaba Muawiya na Amr ibn As hawa walikuwa ni wajinga waongo, lakini maadhalika Ansar Sunna wanamdifai na wanamhami Sayyid. Tena si kuhami kwa ishara, ukitaka kumjua tu wewe muulize kuna kwa Sayyid Qutb. Bali wao hufurahia wanapoona vitabu vinavyomdifai Sayyid Qutb, wanasherehekea mno wakiona vitabu vinamdifai Sayyid Qutb, pamoja na mambo ya kuwa Sayyid Qutb anawasema masahaba, lakini wakiona mtu anamsema Sayyid Qutb vibaya wanakasirika. Sasa kusema masahaba na kusema Sayyid Qutb, nani wapi na wapi, mizani gani wanaenda nayo? Sasa mtu kama huyu atakana huyu asipendwe wala asitetewe, asihamiwe, lakini wao wanamhami, wao wanamhami. Lakini si huyu tu, tuliwahi kutaja pia katika darasa zetu, yani katika majalisi zilizotangulia tumetaja baadhi ya mashekhe ambao wameathirika na fikra za Sayyid Qutb za kisiasa. Tukataja kina Salman al-Auda, kina Safar al-Hawali, kina Aidh al-Qarni, Muhammad al-Uraifi, Nasir al-Alwan, al-Umari na wengine ambao wanaona maandamano ni katika dini na katika wasaili za dawa, wanaona ni sahihi kuwasema watawala juu mimbar, wanaona kupambana na viongozi ni sawa, mapinduzi hakuna kuwasikia na kuwatii. Hawa wao wanawafanya ndio mashekhe zao. Hata Barahiani, kiongozi wa Ansar Sunna, rais wa jamaa ya Ansar Sunna, anamnukuu kama shekhe kwenye vitabu vyake na kauli zake. Hawa ni mashekhe, na anaona kwamba Hawa ni mashekhe waliokuwa wakikandiwa na baadhi ya mashekhe wenzao, yani mashekhe wenzao maana kina nani? Kina Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Rabi, kina Sheikh bin Baz na wengine, kwamba wanawakandia mashekhe wenzao wadogo, pamoja na kuwa hawa ni mashekhe ambao wamepondoka katika njia zao, lakini Ansar Sunna wanawafanya wao ndio umda na wanashirikiana nao na kuwafanya wao ndio marejeo. Lakini katika darsa ya jana au ya juzi niliashiria kwamba na nikatoa ushuhuda kwamba Baraiani ambaye ni rais wa Ansari katika miji yetu ananukuu dhidi ya masalafi kwenye kitabu cha Mishari al-Matrafi, mwenye kitabu cha Al-Jamia fil Mizan. Kitabu hiki likataja kimesheheni upotovu na kukosa adabu na maulama na viongozi na kuona baadhi ya mambo ambayo nimeashiria jana, mikhalafa mingi ambayo ipo ndani ya kitabu hicho, lakini wao wanaofanya ndio maulama. Kwanza angalia jina lenyewe, Al-Jamia fil Mizan, Jamia kwenye mizani. Sasa hili nitakuja katika upande nukta nyingine katika mkhalafa au mwingine, nitakuja nilitaje hili insha Allah taala. Na wao wakiwataja hawa mashekhe ambao wako dhidi ya sunna, wanawataja kama mashekhe wakubwa waliodhulumiwa na wenye basira. Nikamtaja pia Muhammad Surur ambaye ni kiongozi wao Ansar Sunna mwenye Muntada al-Islami na jumuiya zao, mwenye kitabu cha Manhaj al-Anbiya fi da'wati ila Allah. Ndani anawakejeli manabii na anasema kwamba manabii dawa yao ilikuwa ni vita dhidi ya hukamu, ya viongozi, na anasema na anafanya istizai na manabii na anawakejeli maulama wa Ahlus Sunna ya kwamba hawajui chochote kwenye kitabu hicho, na anasema kwamba vitabu vya tauhidi hivi ni vitabu ambavyo vinachelewesha tija ya mujtama wa Kiislamu. Anayewakebehi maulama wa Kiislamu na kuwasema vibaya mashekhe wa umma wa ahli sunna wal jamaa, lakini maadhalika kwao wao ni katika mashekhe rejewa